Habari za wakati huu, karibu tena katika kipindi chetu cha kila wiki kinachokuhabarisha kuhusu mwenendo wa soko la hisa Dar es Salaam na kuletwa kwenu na Vertex International Securities. Pamoja nanyi leo hii ni mimi Jennifer Nzobe. Kwa wiki iliyoishia tarehe 18 Julai 2025, mauzo katika soko la hisa Dar es Salaam yaliongezeka kwa asilimia 33.84 kutoka shilingi bilioni 18.48 hadi shilingi bilioni 24.88. Kiasi cha hisa zilizouzwa kilipungua kwa asilimia 38.44 kutoka hisa milioni 15.13 hadi hisa milioni 9.32. Jumla mtaji wa soko ulipungua kwa asilimia 0.43 kutoka shilingi trilioni 20.88 hadi shilingi trilioni 20.79. Hii ni kutokana na kupungua kwa bei ya hisa za TPCC, TCC, TBL na EABL, ambapo TPCC ilipungua bei kwa asilimia 11.97, TCC ilipungua bei kwa asilimia 2, TBL ilipungua bei kwa asilimia 1.92 na EABL ilipungua bei kwa asilimia 1.42. Mtaji wa soko la ndani ulipungua kwa asilimia 0.3 kutoka shilingi trilioni 13.75 wiki iliyopita hadi shilingi trilioni 13.53. Hii ni kutokana na kupungua kwa bei ya hisa za TPCC ambazo zilipungua kwa shilingi 730, TCC ambazo zilipungua kwa shilingi 320, TBL zilipungua kwa shilingi 190 na Maendeleo Benki au MBP zilipungua kwa shilingi 20. CRDB iliongoza kwa idadi kubwa ya hisa zilizouzwa kwa asilimia 58.26 sawa na hisa milioni 5.4, ikifuatiwa na TBL kwa asilimia 23.16 sawa na hisa milioni 2.15. TBL imeongoza kwa mauzo ya hisa wiki hii ikirekodi shilingi bilioni 15.4 ambayo ni asilimia 62.06 ya mauzo yote, ikifuatiwa na CRDB ikirekodi shilingi bilioni 5.2 ambayo ni asilimia 21.22, huku TPCC ikirekodi bilioni 2.2 ambayo ni sawa na asilimia 9.11 ya mauzo yote. Wiki hii tumeshuhudia wawekezaji wa ndani wakichangia asilimia 76.78 kwenye shughuli za soko, huku wawekezaji wa nje wakichangia asilimia 23.22. Katika wiki kulikuwa na miamala 108 kwenye soko la hati fungani ambapo soko lilisajili takriban shilingi bilioni 60.36. Mnada wa dhamana za muda mrefu yani Treasury Bond wa miaka 5 uliofanywa na Benki Kuu ya Tanzania tarehe 16 Julai 2025 ulisajili zabuni 90 ambapo zabuni 74 zilifanikiwa na kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 80.58. Mpaka hapo tumefikia mwisho wa mapitio ya soko la hisa Dar es Salaam kwa wiki iliyoishia tarehe 18 Julai 2025. Kwa sasa unaweza kupata huduma zetu kupitia matawi ya shirika la Posta yaliyopo nchi nzima au kwa kupakua application ya Vertex Mobile Trading ili uwekeze kijanja. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Jennifer Nzobe.